Mawaziri wa biashara na wataalamu kwenye mkutano wa shirika la biashara duniani WTO kupitia mtandao uliofanyika kutokea Geneva hii leo Alhamisi, wana matumaini ya kufikia hatimaye makubaliano juu ya tatizo la uvuvi kupindukia baada ya kujaribu kwa miaka 20. Akihutubia mkutano huo wa kwanza wa mawaziri wa biashara wa mataifa 164 wanachama wa WTO kufanyika tangu mwaka 2017, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Ngozi Okonjo-Iweala anasema anaamini kila mtu ana dhamira na nia ya dhati kuona makubaliano yanafikiwa.
Excellencies, I believe that we are all genuinely committed.
Waheshimiwa, ninaamini kwamba sote tuna dhamira ya dhati, lakini kinachohitajika ni sisi kubadili fikra na mitazamo yetu ili tuweze kuunganisha tofauti za mwisho zinazotutenganisha sisi wanachama.
But a shift of mindset is necessary for us to bridge the final gaps that continue to separate members. Final gaps that continue to separate members.
Nimeuitisha mkutano huu kwa sababu tunahitaji uongozi wetu wa pamoja wa kisiasa kuweza kusukuma mbele majadiliano ya awamu ya mwisho ili tuweze kuwasilisha mkataba hivi karibuni.
I convened this meeting because we need your collective political guidance to propel the negotiations to the final stage so that we can deliver an agreement soon.
Shirika hilo la Umoja Mataifa halijafanikiwa kupata mkataba wowote au kufikia makubaliano ya kimataifa kwa miaka mingi. Na Okonjo-Iweala aliyechukua uongozi mwezi Machi mwaka huu anasema mazungumzo hayo yanabidi kuwa mtihani mkuu kwa shirika hilo juu ya uwezo wake wa kutekeleza mambo.
But 20 years into these talks, we are yet to conclude an agreement.
Ni miaka 20 tangu kuanza mazungumzo haya na bado hatujaweza kufikia makubaliano.
Unsustainable fishing practices continue to take a toll on our oceans, encouraged by the government financial support so that we can deliver an agreement.
Tabia ya uvuvi usio katika hali ya uendelevu inaendelea kuathiri vibaya bahari zetu, na hivyo basi tunatafuta msaada wa kifedha kutoka serikali zetu ili kukomesha hali hii.
Excellencies, the time for action is long overdue.
Waheshimiwa, wakati umefika wa kuchukua hatua thabiti.
Na katika ishara ya kutia moyo, mteja mkuu wa uvuvi Umoja wa Ulaya anasema kwamba mswada wa mkataba uliopo unaweza kuwa msingi wa kufikia makubaliano ya kimataifa kwa vile una vipengele vingi vya kuridhisha kila upande. Hata hivyo, kuna baadhi ya wajumbe wanaosema kwa faragha kwamba kungali kuna tofauti nyingi katika swala la ruzuku zinazotolewa kati ya nchi tajiri kama vile Umoja wa Ulaya na nchi zinazoendelea kama India na nyinginezo. Mwenyekiti wa majadiliano kuhusu ruzuku, balozi wa Colombia kwenye WTO Santiago Willis, anasema mazungumzo yalianza mwaka 2001 na yamepitwa na wakati kutokana na maendeleo yanayotokea duniani, na hivyo kuna haja ya kufikia makubaliano kwa haraka.
Since then, many deadlines have been missed, including the 2020 deadline contained. This is not the usual WTO business of commercial relations.
Hii siyo namna WTO hufanya kazi kuhusiana na ushirikiano wa kibiashara.
The negotiations were urgent when they began 20 years ago, and have only become more so as each year has gone by and fish stocks have continued their alarming decline.
Mazungumzo yalipoanza kulikuwa na dharura miaka 20 iliyopita, na imezidi kuongezeka kila mwaka unapopita, na akiba ya samaki kuendelea kupunguka sana.
So our result is long overdue, and the world is watching.
Kwa hivyo muda wa kufikia makubaliano umefika na dunia inatutazama.
Mbali na tatizo hilo, shirika hilo linakabiliana na mvutano juu ya namna ya kutanzua ugomvi, na wachambuzi wanasema inabidi kwa WTO kufikia mkataba angalau mmoja mwaka huu ili kuweza kuendelea kuthaminiwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.